Ukienda mahali mtu amefiwa na analia, kama unaweza kulia, lia na yeye. Haleluya. Na ndio maana napenda watu wa Nyanza, watu wa Nyanza na watu wa Western. Mungu awabariki sana. Msione kama ni ujinga watu nafanya. Kama mtu amekufa, lieni, lieni watu wa Mungu. Haleluya. Wacha kujikaza. Unakuta mtu anakuambia mnalialia nini? Lieni kabisa. Unakuta mtu umeenda kufariji mtu, mkifika hivi anaanza kulia, alafu na usilie, usilie, tafadhali usilie. Sasa wewe unamfariji namna gani? Unafaa umwambie alie, atoe shida kwa moyo. Bwana asifiwe. Mwambie alie. Ukimwambia asilie, ati jikaze tu, wacha kulialia, jikaze tu. Atajikaza namna gani? Hebu niwaambie kitu. Mtu akifiwa na akose kulia, mtu akifanya nini? Akifiwa akose kulia, hiyo kitu itakuja kumuaffect baadaye. So it is better mtu akilia. Na ukifika pale, wacha kuongea mambo mingi. We kaa tu pale, akilia, wekelea mkono mlie pamoja. Haleluya. Na hivyo atafarijika, atakuwa na amani moyoni. Wacha kuzungumza mambo ambayo hujui kama yanamsaidia ama yafanye nini, hayamsaidii. Inakuwa ni vizuri wapendwa. So nimeona vizuri niguze hapo kidogo. Maana pale kunakuwa na shida kubwa kwamba unakuta kwamba wengi hatuelewi vile tunaweza kufariji wale watu ambao wamejipata kwa shida kama hizi. Nilikuwa naongea kifo, ndio maana nilifika pale niwazungumzie hilo la muhimu zaidi.